People were converted through her. Alikuwa na method nyingine fulani ya kuconvert watu, akianza na bwanake. Jana mzee alituambia hapo kwamba Mtakatifu Cecilia alikuwa forced into marriage. And we refuted that kwa sababu actually she was not forced into marriage. Yeye alikubaliana na tradition za wakati wake, although before aanze kufuata zile tradition alikuwa ameshajiweka wakfu kwa the spiritual spouse ambao ni Kristo. Alikuwa ameshaweka nadhiri kwamba yeye spouse wake ni Kristo. Sasa alikuwa na very fun way ya kuconvert watu. Akianza na bwanake anamwambia, beside me, kila siku kuna malaika huwa anasimama guarding me, and almost every day niko na vision ya bwanangu every day. Sasa Valerian wakati wa Mtakatifu Cecilia became curious, akataka kujua, can I see huyu bwanangu, can I see huyu malaika ambaye anatulinda? And then Mtakatifu Cecilia akaanza kupatia hizi weird method, akamwambia sijui go to Vatican, ukifika Vatican, unajua alikuwa anampatia hizi directives, yeye mwenyewe hata hajui kama zitawaka. Anambia nenda Vatican, utapatana na mzee mwingine hapo, Pope wakati huo, Pope Urban, alafu mwambie kwamba nimekutuma na you want to see my spiritual husband na malaika ambaye ananilinda. Pope Urban na Cecilia, mind you, huo wakati hawajuani. Pope Urban hajui kuna mtu anaitwa Cecilia. Cecilia hajawahi kutana na Urban. Amemtuma tu Valerian aende, na Valerian akaenda akapatiwa mafundisho na nini na nini, was taught some things here and there about Christianity. Mwisho akabatizwa. Alipobatizwa, aliporudi sasa kwa Cecilia, behold, anafungua mlango hivi, anapata Cecilia amepiga magoti, Jesus, the vision of Jesus in front of her and the angel besides her. Valerian for the first time akaona this vision, and it was so captivating to him kiasi cha kwamba the same malaika ambaye alikuwa ametokezea pale akamcrown Valerian na a crown of roses na akacrown Cecilia na crown of roses. And then in that amazement, ndugu yake Valerian Servatius akaingia. Alipoingia anasikia harufu nzuri inatokezea, anawauliza hii harufu inatokea wapi? Na sio perfume na nini na nini. Wakamwambia Valerian na Cecilia, akamwambia hauoni tumevalishwa a crown of roses. I can't see. You want to see the crown of roses? Wakasema basi you cannot see them unless you go to Vatican again. Uende kwa Pope sijui Urban and then Vatican and then come back and you see. Pole pole, in such a method, weird, weird method, Cecilia was able to convert more than 400 people. Na niliwaambia kwamba that was a disaster huo wakati, because Christianity ilikuwa si religion ya ambayo ilikuwa imekubalika, ilikuwa inaonekana kama ni religion nyingine italeta shida, so walikuwa wanataka kuizima by all means, by all means. Kuna any other fact ambayo mlijua jana na hamjawahi jua about Cecilia? Wale ambao walikuwa jana, naongelea wale ambao walikuwa jana. Kuna any other fact ambayo mlijua about Cecilia?
About the death, how she died while bleeding.
The death yenye alikufa Guitolin, akakatwa shingo, mwenye kumkata. By the way, ukienda kusoma mwenye kumkata pia alikuwa converted. Kwa sababu gani? Alishindwa, what kind of a human being is this? Shingo ya nani inaweza kuwa ngumu zaidi ya wote hapa? Nimetakuonea wewe. Shingo ya nani hapa inaweza kuwa ngumu? Inaweza take strokes ngapi za shoka kukata shingo yako? Semeni. Semeni.
Shingo ile ni ngumu kabisa, inaweza kutake strokes ngapi za panga kukata? Ile shingo ngumu kabisa. Wakati tuseme ni shingo ya mwanadamu, shingo tu ya mbuzi ama ng'ombe inatake how many strokes kukata? Wewe tu ukishika hiyo panga na nguvu zako za kiwanaume, alafu strokes kama ngapi? Kama mbili at max, ukienda mbili tatu, na hiyo ni ya nyama. This is a human being, Saint Cecilia. The strokes were three. Alirushiwa stroke ya kwanza, the butcher akaona imefeli kumkata, akarusha another stroke, shingo ikakataa kuachana, akarusha another stroke, shingo ikakataa kuachana. The butcher akasema, "Ah, sijawahi fanya." Sasa argument yake ilikuwa ni hii sasa si execution, hii ni torture, because she's not dying, shingo haikatiki. This is not execution, it is torture. Akaamua pale pale akasema, "No, I'm not continuing with the execution." Akaachana naye. Cecilia tunaambiwa aliendelea kubleed for the next several days mpaka akaja akafa tu natural, hivyo hivyo natural venye alikuwa kwa ameumia, akalala. Naambiwa kwamba alipolala alilala kama amepoint vidole tatu na kidole kimoja hivi. Sasa wanatheolojia wanasema the explanation behind that ni kwamba alikuwa anatry kutuma message to the people who will see her body kwamba she died believing in one God, one God, three persons, Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu. Another interesting fact ambayo sikuambia about Mtakatifu Cecilia is miaka mingi baada ya Cecilia kufariki na kuzikwa kwa zile catacombs chini, kuna pope, nimesahau jina lake, alikuwa anataka kupreserve mifupa ya wale Wakristo ambao walikuwa executed. Sasa huyu pope alipata vision, ndoto, Cecilia amemtokea akampatia direction up to where kaburi lake lilikuwa. Huyu pope hata hajui Cecilia ni nani, just following the vision yenye alipata from the dream. Wakaenda waka-excavate, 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 wakapata kaburi la Cecilia with her body uncorrupted baada ya so many years. Miili yetu sisi ina corrupt after how many days? After wewe tukikuacha hapa mbele mbuzi waanza kuoza baada ya siku ngapi?
Hata kesho.
Siku 3 maximum, si ndio? Baada ya siku 3 lazima tukuweke kwa barafu ama tukudunge pamba, lazima. Lakini Cecilia under the earth kwa miaka na miaka amekuja mwili wake excavated, and wanasema wale ambao wali excavate mwili wake walipata mwili wake kana kwamba bado unatoatoa maji after so many years. But that's a miracle. Na ndio Pope of that time, nimesahau jina lake, aka order that mifupa hiyo whatever the remains of Saint Cecilia ziende zikuwe preserved, zikakuwa preserved for public viewing, and then of course sculptors au kuchonga chonga masanamu wakakuwa allowed kutengeza sanamu ya Cecilia amelala hapo, wakionyesha masanamu yake venye alikatwa na bado amepoint vidole zake tatu, still believing in the three persons. Now sasa jana ndio tulikuwa tunasema this is the person now who is the patron saint. Yaani sisi wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia Kuna mtakatifu ambaye ameset the bar of holiness very high. The bar of chastity ameiset very high. Na sisi ndio tunamfuata. Sasa tukakumbushana kwamba in as much as we are participating in singing to the Lord, but we must also do the other task yenye Cecilia alikuwa alifanya, converting people. Tukaulizana hapo kuhusu lakini nigeukie tena la kiuguzi. Umeimba miaka, umeimba kwaya miaka ngapi? Umeconvert wangapi? Ama watu wangapi wameingia kwaya kwa sababu yako? On the contrary, sometimes watu wanaondoka kwaya kwa sababu yako, si ndio? Alafu anakuacha, ah, mimi basi, anakuacha hivi kwaya. Sasa hii si wakati wa kutocha nafsi yako. I think ni ule wakati pia wa kuangalia, how can I be more of a Cecilia than anti-Cecilia? How can I be more like Cecilia? Naweza kuwaje more like Cecilia? That I attract people without even undergoing much at all. Bila hata kupitia much at all. How can I be much more like Cecilia? Unajua kwa sipendi kuambia watu ati be more like Jesus, kwa sababu unajua Jesus standard yake iko very high. Yesu ukianza kushindana na yeye utajipata hauishi kama mwanadamu kabisa. His standards of holiness ziko very high. Lakini we have these saints ambao tuna relate kidogo because they live the life like me and you. Yesu mwana wa Mungu ambaye hakuwa na dhambi. Hao wengine wamepitia vionjo vya dhambi and they triumphed. Sasa Cecilia is our example. How much more am I a Cecilia choir member than anti-Cecilia? Sasa that was for yesterday. Leo mimi nimeambiwa niongelee kitu kingine tofauti kabisa. I hope kitashika majani. Leo nimeambiwa niongelee kuhusu music as a prayer. Music as a prayer. Music. Kuna tofauti kati ya music na singing, sio? Music ni nini na singing ni nini? We sing music. Music is a composition of somebody who has. Mkiona hizi nyimbo za kitambo zenye haziendi out of fashion, hizi nyimbo huwa zilitungwa na ustadi mwingi and a lot of simplicity ndio zisiende out of fashion. Hadi leo tukianza kuimba nyimbo ta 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 ta, kuna mtu itagusa, kuna mtu itagusa by the way. It's a very ancient song. Ta, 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 ta. Ya St. Thomas Aquinas alitunga hiyo ya kuabudu, lakini yeye alitunga the Latin version. Ta, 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 ta. Nimesahau hiyo tune. Lakini ni nyimbo zilitungwa na watu ambao spiritually composed, melodically composed, wakataka kuexpress what was within their soul. Mi sisemi nyimbo zingine ambazo hazina mpango. Saa zingine kuna nyimbo zingine tunaimba zina mpango. Mwokozi Yesu. Kuna nyimbo huwa naziconsider kama hazina, yani zilitungwa na impulse, yani zilitungwa na ile impulse, wasemaje, naweza kusemaje, na ile kiherehere, hazikutungwa na ile kutulia kwa na ukomavu. Lakini unapata nyimbo imetungwa kabisa vizuri. Hizi nyimbo ambazo zimetungwa vizuri, even after so many years, Kuna kitu fulani zinaamsha ndani mwetu tukizisikia. And that is the purpose of our song. Nyimbo huwa tunaitumia ili kuamsha feelings zetu, kuengage emotions zetu in whatever we do. Kuna Waluhya hapa wengi, ndio ile ngoma huwa tunapiga wewe ambaye si Mluhya utasikia tu ni beat, si ndio? Wewe ambaye si Mluhya utasikia tu ni beat tu, ni beat tu za kawaida. Lakini kuna mtu hapo katikati ya hiyo ngoma, sasa anazipenda for the sake ya kuzipenda, lakini kuna venye spirit yake and the spirit of the ngoma zinaanza kushikana. Hiyo ngoma venye inachapwa zinashikana mpaka kabisa, unamwona huyu ako ecstatic, ameenda dunia nyingine. Waswahili tunaishi nao hapo. Sijui kuna ngoma gani wanacheza Waswahili wenyewe hawa wenye manywele marefu. Kuna ngoma huwa wanacheza saa zingine, and then mtu anazungusha kichwa mpaka nywele zake zina, unazijua hizo ngoma? Anazungusha kichwa mpaka nywele zenye huwa naturally zinalalaga chini, anazungusha kichwa mpaka nywele zina simama hivi. Is that normal? Under normal circumstances mtu hawezi fanya hivyo. Lakini with the accompaniment of that song and those drums, unapata somebody moves to a different level of reality. To a different level of reality kabisa. Wacha niwaambie Wakristo, wanakwaya wenzangu, that is exactly what you do wakati una combine wewe mwanakwaya, una combine the spirit and the composed song, alafu una produce hapa kanisani. That is exactly what you do to somebody ambaye amekaa away from the music. When you are combining a spirit yenye iko calm, composed, and the words zenye unaimba and the whatever accompanying that, you are bringing that effect to somebody else ambaye ameketi away from the choir. Na unajua sasa you can't bring that effect kama wewe mwenyewe ufeel the effect. Right? Ama nasema uongo? Nasema uongo? You can't bring the effect of a nice song that can uplift the soul, that can uplift someone. You can't bring that effect kama wewe mwenyewe haitawahi happen unless you are convinced, unless you are in tune with whatever you are singing, and not just you, unless her, him, her, wote you are in tune with that simple song. Yani, in short, unless all of you are of one spirit. Unless you are like that, then the spirit of any song cannot come out. Tumeelewana? So that's why today mimi nataka niangalie about music. Music, muziki. Kuna nyimbo ambazo zikiimbwa kanisani unafeel leo misa imekuwa poa. Zipo. Wewe kama mwanakwaya.
Mm.
Zipo.
Mm.
Zenye zikiimbwa leo unasema hii nyimbo leo ikiimbwa, I think my mass will be complete.
Correct.
Hii nyimbo leo ikiimbwa, I think our prayers today will be complete. Zipo. Kuna nyimbo tu zenye ambazo wewe unajua in your mind and in your soul ni kama ukiimba it's like wewe ndio ulitunga. Zipo.
Zipo.
Exactly. Zipo. I know zipo. Na sasa, do you know the feeling that you bring, the effect that you bring wakati una combine what you feel, wakati una relate wewe mwenyewe maisha yako with what you are seeing? Do you know the effects that you are bringing? I want to challenge you today. You pay more attention to that.
Kwa sababu gani? Unajua prayer, naweza sema prayer is a, sana sana wanasema it's a conversation with God. Lakini mimi I want to believe prayer ni when you lay your emotions bare before God. You lay your emotions before God. Wewe una feel umekasirika, una feel uko na furaha, una feel uko na wasiwasi, una feel uko na nini. When you are praying and truly praying in spirit, you are just laying bare your emotions before God. Now, from time immemorial, this laying bare of our feelings has always, always, almost always been accompanied by music. And when it's accompanied by music, it brings a lot of relief kwa maisha ya mwanadamu. Kuna watu wanakuja hapa hivi na matatizo yao, si ndio? Mingi tu, na wanakuja kuifeel hapa hivi katika altari ya ungamisho na mateso ya Kristo na sadaka ya altari. Lakini when that act ya wao kuja na kutoa their supplications here is accompanied by an appropriate and a good song, imagine they feel like wako heaven. And that is the task. Hiyo ndio task ya kila mwanakwaya. Hiyo ndio task ya kila mwanakwaya, to make sure that watu ambao wanakuja hapa katika hii kanisa, their situations in life zinaingiana na nyimbo zenu, na ndio sasa zitawapatia relief wakati wanakuja kutoa sadaka yao katika altari. And you can bear with me, that's a very difficult task. Kwa sababu katika hii kanisa kunakaa watu kama wangapi? In one city.
800.
In one city kunakaa watu wangapi katika hii kanisa?
800.
Hii kanisa inaweza beba kama watu wangapi?
800.
Kitambo alikuwa najua hii kanisa ni the biggest. Kumbe you are the smallest. I think you are the smallest church, but magnificent. Inaweza beba watu kama wangapi in one city? Tuseme kama watu elfu inafika watu 800.
Pana.
Sasa nyinyi wanakwaya, you have a task. You have a task ya identify feelings and life situations za watu 800 and then you select songs zenye zita respond to the situations za watu 800. Is that a simple task? It's not. That task demands the grace of God. Ama sijui kama naongea vitavieleweka. Kwa sababu nyinyi ndio mrespond to the feelings of that lady amekaa pale pale kwa kona pale ambaye ana feel like ajiue, ajitolee uhai kwa sababu ya bwanake ama ya watoto wake. Ndio nyinyi mrespond to that. Lazima mkuwe in tune na situation yake yenye hata hamjui. Kuna mwingine kule nyuma ameketi ana feel like masomo yake achane nayo. You're also supposed to select songs ambazo zitafanya feel hakuna matumaini. And it's not an easy task. Combining intentions za watu wote hapa hivi and then you produce a song, a voice that will calm their feelings. It's not an easy task. Ndio maana bishop mmoja alisema wanakwaya si lele mama, si ndio? Wanakwaya si lele mama. Hapa kwa kwaya tukikuja without combining our spirits with what we sing, tutakuwa tuna sing trash. Most of the time tutakuwa tunajipata tuna sing trash. Do you want to continue singing trash? Mwanakwaya must combine the two. You must combine prayer, you must combine music, so that you can enhance your spiritual connection and also bring a refreshing perspective to the lives of people. You must combine the two.
Unaimba kiendane na faith yako. You can't sing what you don't believe. Lazima ukuwe na faith ndio express that faith through the singing that you do. Okay. King David, mnamkumbuka eh? Is an example of somebody who was expressing what he believed through music. Ukienda kusoma the book of Samuel, I think you see that. Hata Yesu mwenyewe akiwa na wafuasi wake, they could pray better when they sing. Mathayo sura ya 26. They could pray better at the Garden of Gethsemane. They could pray better when they sing. Sembuse sisi. So we need to take the ministry ya kuimba very, very serious. Haya, tunasema kwamba Christian music is a pathway to deeper prayer. Wacha niwapatie example. Kuna kiongozi mmoja wa charismatic wakati mmoja alinibamba. Niliona almost haitawaka. Ati tumeenda, amekuja parish yenye nilikuwa, alafu akaanza ikafika ile wakati unajua ile wakati ile nyimbo zinaimbwa slow, mlitoka zile pa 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 pa, alafu inafika ile slow slow, wewe tu Bwana, hizo mnajua what I'm referring. Because hiyo mtu adrenaline imechemka, alafu amekuja tu slow music. The tendency saa zingine huwa ni nini? In that environment, sasa unasikia mtu sasa some things zinaanza kukama up, eh? Some things zinaanza kukama up. Na ukiangalia, these things will only come up insofar as the song continues to play. As the song continues to play, more and more, more and more, we start experiencing different things in their bodies. Sasa huyo jamaa akafanya mistake bana, akaanza kusema, "Ah, zima muziki, nataka roho wa Bwana ashuke." Roho akashuka hivyo hivyo. Kuna wengine that music brings out whatever wamehold inside. Akazima jamani, alipozima muziki, watu wawili sijui watatu peke yake ndio walianza kufeel like the prayers zimewagusa, lakini I bet angeendelea na muziki angepata so many, so many ambao wanahisi nini, to release whatever they have. And that is what music does. Ukiimba vizuri, kuna kitu ambacho una release from somebody ambaye amekaa kule nyuma. Ukiimba solemnly, and this singing solemnly cannot come if you yourself are not solemn enough. Hapana danganya. Hapana danganya, anasema uongo na anasema ukweli. You cannot bring out this effect kama wewe mwenyewe you're not at peace with yourself. So, Christian music is a pathway to deeper prayer. Christian music creates spiritual atmosphere that fosters a deep personal connection with God. Deep personal connection with God. That music has to be there. There is a connection between our prayers and our music. Na mwanakwaya lazima aelewe hiyo. Mwanakwaya lazima uelewe hiyo. And that is why jana tulikuwa tunasema ukiwa hapa hivi lazima make effort at least ukue kidogo. Si ndio? Uliingia kwaya naimba kama member of Sunday school, sasa hivi uko Diamond class. Hiyo Diamond class, does it define you? Does it mean kwamba sasa umefika level ya mwisho ya uimbaji? When you stand alone, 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 venye watu tunaogopaga sana. When you stand alone, Can you sing and draw somebody into a deeper connection with God? Can you? Mimi nikiwa tu peke yangu. That's why we need to grow. We need to grow. Sauti yako venye ilikuwa jana isikuwe leo, na si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mtu mwingine. Ulikuwa unaimba na sauti haiko full. Next year imba na sauti ambayo iko full, not because of you, not because of you, but for the glory of God, kwa ajili ya mtu mwingine. Am I making sense? Not because of you, kwa sababu what you're trying to do is to draw somebody else apart from you, somebody else into a deeper connection with God. Sasa mziki iko na healing power, iko na healing power. Wangapi hapa wameshawahi kusikia ngoma fulani alafu wasiwasi wao ukawatoka? Wangapi hapa wameshawahi hiyo feeling? Tuko uko kwa situation fulani hivi alafu ukasikia wimbo fulani au ukaanza kuimba wimbo fulani and then ukaona kama hiyo situation imeishia. Okay, in reality hiyo situation haijaenda sawa. In reality hiyo situation haijaenda, lakini it has given you, tunaita Kiitaliano gusto. It has given you gusto. And it has given you sasa, hata kama ni wasiwasi, lakini it has given you gusto, yani inaweza sasa naweza toboa hii kitu.
Kwa forest.
Na actually hiyo power ambayo unapata hapo ndio saa zingine most of the time inakusustain katika maisha. Si ati kwamba mashida yanaisha, shida ziko tu, lakini because of the power that comes from a certain piece inaamsha courage, inaamsha ukakamavu, inaamsha some inner. Mtu akisikia vile unaimba hiyo tena yako umeshikilia, hata haishiki, umeshikilia hiyo tena, umeshikilia hiyo note. Somebody gets some power in that. Mshawahi kuimba alafu baada ya mass mtu anakuambia hiyo alto, hiyo alto. Yaani kati ya watu wote tu, kati ya watu wote ambao wanaimba kwa nasikia hata mpaka unamwangalia unasema mjinga, yaani sisi wengine kwa tuimbe. Yes, hiyo alto ni kwa sababu kulikuwa na mtu alto that song ama in that mass ali nyinyi wakati mkiimba tu misa ishe, tuimbe misa ishe. Kuna mtu alikuwa anapenda hiyo sauti because ana relate. Sijui kama shawahi ambiwa hivyo. Mimi nishawahi ambiwa sana. Misa imeporomoka, lakini hiyo bass. Hiyo bass mazee leo mmeporomoka. Mmeporomosha. Mmeporomosha kwani mlikuwa mna entertain mtu? Mlikuwa mna entertain mtu by the way. But your collaboration pale imefanya mtu bana akasikia kuna utamu fulani ambao una relate na yeye. Not entertainment as such, kuna utamu fulani ambao umerelate na yeye. Na ndio maana amekuja akakomentia. Sasa jamani, mimi nataka niwaombe every time that you are singing, every time that you are mnaenda kwa mazoezi sijui na nini na whatever na whatever, ndio mprepare kufika kwa hizi piece, muimbe a certain piece. Mimi nataka ni challenge. Let that piece be a prayer. Let that piece be a prayer. Let that piece evoke some emotions. Na usiforce. Kama haiko, haiko. Kama haurelate na ngoma fulani, haurelate. Lakini at least try. Kuifanya at least relate na wewe, ndio by extension irelate na mtu mwingine, na mtu mwingine ambaye anakusikia ukiimba. Ndio sasa mtu mwingine asije akasema ati hiyo alto, instead aseme hiyo kwaya. Na Mike nishaongea kidogo gani?
Hapa, right music can transform mundane space into a place of worship, a sanctuary of peace where believers can feel God's presence more vividly. But good music can turn a family situation that is sour into a glorious place, into a place where you feel God's presence. Imagine. Nakumbuka, alafu kuna watu katika hii Kenya yetu wanatumiaga hii psychological fact sana. Elections. Una election unakumbuka pale Bomas pale. The situation is tense. Tunataka president, ndio? And then state fire pale. Kwani unadhani watu pale inakuwa wanaenda huko because ati entertain watu? Music turns environment into serene places. The environment is tense, lakini kwaya inaimba. So kama kuna watu wanavutana, wanapigana nini, but because of the song za uzalendo na nini, people are, I think the same thing applies to our families also. The same thing applies to our families. Umekosana na bwanako during the day, alafu jioni aingie kwa nyumba apate unaimba.
I love you.
Sitaki kuziimba nyimbo za uzushi, lakini instead ya kuimba nyimbo za uzushi apate unaimba nyimbo zingine kama kuna sababu achana na kifo. So unaingia kwa nyumba alafu unasikia bibi yako anaimba hiyo kifo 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 akiwa Unaona hapa ni kama asubuhi na mambo yale, lakini upate anaimba something else that is sweet, cool. Hata kama mlikuwa na mvutano, wewe utakuwa mjinga kuanza kuraise issue wakati leo. Utakuwa mjinga kuanza kuraise, hebu keti tuongee, sijui nini na nini. Ama uingie upate kwa nyumba ameenda redio nyimbo cool za Katoliki. Utakuwa sasa pia bonzo na fala kuanza kusema ati we must talk about whatever whatever whatever. That music already has changed the environment. And if it has changed the environment, flow with the environment. And then pole pole introduce it to that conversation. The same same thing applies kwa kanisa. Kwa kanisa ukiimba nyimbo ambazo zinaendana na liturujia, zinaendana na hali za watu, zinaendana na season za watu, huwa mnatuliza nyoyo za watu. Take that and keep it in your heart take it from me kabisa. Mnatulizaga nyoyo za watu. And that is why preparation for that liturgical celebration, however simple, nasema hivi ni saa jioni, however simple, it's very important, very important. Preparation to that celebration ya misa, hata kama inafanywa na Father Sebastian, haifanywi na askofu, hata kama it's very important. Okay? The type of music you choose as choir members can set different atmosphere. Now, Christian music can always be a spiritual companion. Hiyo nimesema. And it can accompany you, it can accompany me in different situations in my life, na inaweza kufanya some of the situations in my life to be bearable. Sawa sawa. I want to read that.
Sasa nimalizie. Now, what makes a good choir? Hapa sasa nyinyi mtaniambia. Now that you know kuna connection kati ya muziki na sala. So what makes a good choir? Kwa mtazamo wenu, what makes a good choir? Discipline. Thank you. What makes a good choir is a discipline. Discipline ya kufanya nini? Kuja mazoezi, kuimba. Makes a good choir. What makes a good choir?
Praying together.
Pray, pray together. Jana tulipata revelation kwamba, sijui kama mimi nilipata hiyo revelation kwamba hatuna time ya pray together. Si ndio? Na nikawa challenge praying together. Hakuna venye sijui saa zingine huwa realities of life, saa zingine sijui huwa tunaziacha kando and then tunaenda, we move through life ile kingumu ngumu. Naona hizi haya maandamano before ya happen. Haya maandamano ndio polisi waweze kutuliza situation. Do you think huwa wanaamkanga tu ati sasa tunaenda kutuliza sasa situation, ati sijui kikosi fulani kiende huku, kikosi fulani kiende huku, kingine kiende huku? Do you think wanaamkanga tu hivyo? Sidhani kama wanaamka. Ile juzi juzi ile ya pale Nairobi, wale majenzi bana wakainua zile nini, zile mandovu, zile majira zile ziko huku pale pale, wakazibeba wakazileta barabarani zote. Unajua watu wakishaenda, nani wao wanazirekebisha? Nani wanarekebisha wazee? Ni polisi, sio? Do you think wao kufanya hiyo kazi yote tu ati ni random? Ati mwenye yuko duty aende, sijui mwenye aende. It's not random. Ni kwamba you need to follow orders. You need to, lazima mkuwe na arrangement, lazima mkuwe na nini, na strategy ya kufunga huku na huku na huku na huku, lazima. So strategy yetu ya kwanza kama wanakwaya, before tukuje hapa ndo tuimbie watu wengine, ni lazima sisi pia tukue very concerned and resolved in our hearts. That's our biggest strength. Lazima tukue a formidable force yenye haiwezi kutikiswa tikiswa. I think you see that in hizi kwaya za Tanzania. Nishakuwa na experience na kwaya za Tanzania. They are more serious na siku za sala than hata mazoezi. Wako more serious na ile siku wanakutana kwa sala than mazoezi. Niliwaambia experience yangu yetu pale Makupa, tuliintroduce hiyo prayer day Wednesday. Ilienda, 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 and then watu wakachoka, ikawa sasa tuna concentrate na kuimba mazoezi. Siku ya sala Wednesday nobody comes. Ikaenda ikaenda tu hivyo. Lakini of course every now and then kuna mapadri wanakuja wanasema msipofanya hivi hakuna kuimba. Alafu kuna mapadri wengine walikuja ambia msipoona sala haina haja kuja. Haina haja kuja. Kuna mama mmoja alituambia hivyo pale. Ambia mimi sipoona sala because yeye ndio beta wetu. Mimi nisipoona sala mimi haina haja mniimbe, naweza fanya hivi vile mnasema. After all, kiongozi wa liturujia ni nani? Ni padri. Yeye ndo ataamua, saa zingine anaamua kwamba hii tunaimba ama hatuimbi. Sijui tutafanya hivi. So akamwambia mimi msipokuja kwa sala, condition ni moja. Muje kwa sala muimbe ama. And I think sometimes when we are forced like that, tunaona sense into something. Lakini mbona tukuwe forced? Mbona tukuwe forced wakati unajua our strength? Jana nilikuwa nawaambia jinsi ya assume the power of prayer. Our strength as a choir is in those prayer meetings ambazo saa zingine tunaziassume. Okay? So what makes a good choir?
Makes a good choir? Praying together. Training together. Ndio. Venye mmeketi hapa hivi, mnajuana sauti, mnajuana sauti kweli. Nasema mtu fulani akikaa na fulani, yule akikaa na yule, mimi nikikaa na huyu, hivi tukifanya hivi, leo basi tena. Mnajuana to that level. Mnajuana to that level hapo hata mwalimu saa zingine tena keti hapa, keti hapa, keti hapa, alafu mbona kuna huyu, kumbe huyu wasikia kiasi kinapanda kinashuka, mbona sijaipanga kule. Wasikia kamua hivi sisi nini? Watatizika. Alafu haujui kwa nini umepanga hivyo. Hapo sasa zingine ukipanga hivyo sema tutajua, sio? Tutajua kwa nini umepanga hivyo. Unajua kwaya, mimi nishaimba kwaya. And I know hizo chuchu chuchu hizo. Hizo machuchu chuchu I know. Ati ameniweka sasa unanyamaza kabisa hata msemi chochote. Lakini amemweka yule pale kwa sababu wewe hauoni kwamba amemweka pale kwa sababu anataka certain production. Wewe unaona amemweka pale kwa sababu yule ndio mama. Nyinyi mwajuana to that level ya kwamba mnaweza weka hizo tofauti kando, and then the only force that will drive you is service for the people of God. Hiyo ni challenge. What makes a good choir? A good choir is made of members who are capable of singing and singing well, even on their own. Si kwa pamoja pamoja. Hiyo tena narejelea na sasa siogopi. Siogopi kama utaenda kujinyonga ujinyonge, ile utamuziki. Lakini a good choir is composed of members ambao wanapenda kuimba, tena kuimba vizuri. Unajua ile kuimba, kuna saa zingine unaambiwa imba vizuri, ni sauti nzuri. Choir master is supposed to do that, by the way. Kwa nini choir master akwambie uimbe vizuri? Ati round your voice to me. Mbona choir master akwambie? Hebu tunyangalieni tu ati toeni sauti, toeni sauti. Mbona choir master akwambie utoe sauti surely? Ati unaimba, unajiimbia wewe mwenyewe. Sasa unakuja kufanya nini? Kama wajiimbia wewe mwenyewe, umesimama hapa hivi sikusikii. Na wewe ni soprano. Na sikusikii, niko hapa hivi. Na niko hapa hivi na nota iko. Na uko hapa hivi na sikusikii. Sasa unafanya nini? Wewe ni tena mmeketi benchi ya tatu hapo nyuma na siwasikii na nota yenyewe hapo mnaimba iko huko. Do ile ya juu. Yaani hata mtoto akiimba akirukia unaangaliza ngamsikii. Aje. Alafu kwa nini kuna master mwalimu? A choir is composed of members who can sing and can sing well. They are convinced in themselves. Kuna hizi kwaya ambazo utaziona kwa YouTube, kuna sijui hizi kwaya za Ghana, sijui za wapi, za wapi, za wapi. Kila mmoja ni star kivyake. Kila mmoja ni star kivyake. Akiwekwa hivi mbele, asolo a certain piece, ana solo comfortably, akitumia style zake yeye mwenyewe. Why should somebody tell you to do this wakati unajua I can do it well? So a good choir is composed of members who can sing and sing well. A good choir is composed of members who love singing. Unaona changamoto ambazo ziko kwa kwaya ni kwa sababu watu wanakuja kwa mkutano, hawakuji kwa sababu wanapenda kuimba, wanakuja kwa kikao. Wanakuja kwa kikao badala ya kuja ukuje kuimba kwa sababu unapenda kuimba. Kuna watu wengine tunakuja kwaya kutafuta habari, na si hauna TV nyumbani. Kuna TV, kuna redio, kuna kila kitu, unaweza pata habari huko. Ukija kwaya unakuja because you love singing and you desire to sing Well, I think that should be the motive. Ama kwa sababu tunatumia a lot of energy na vitu nyingi. Tunatumia a lot of energy by the way. Nyingi ambazo hazina maana. And only one thing is needed. Lovers of music. Wangapi hapa wanapenda kuimba? Wewe, angalia sasa. Mwapenda kuimba? A good choir is composed of members who are able to lead celebrations in the church at the appropriate times. Members who are also available to train and to practice. That's a good choir. Kwa sababu gani? Why? Because ukikuja hapa wakati wa liturujia yoyote ile, you are supposed to lead people into full, conscious, active participation of the liturgy. Full, conscious, active participation of the liturgy. And that's your main role. To lead everybody here in this church into a full, sijui kama wajua namaanisha nini. Full. Mnataka hawa watu wote wa fully participate in the liturgy. How do you do that? Do you think it's an easy task? Do you think it's just singing the right note? It's not. It's more than that. It's your spiritual preparation before you come here. It is your understanding of the liturgy itself before even you come for that liturgy. It's your understanding of the season ambayo tuko before even you come for that liturgy. Because wewe utakuja hapa tuko wakati wa Kwaresma alafu unatuja kama tuko Christmas. Sasa hii haziingiani. Haziingiani kabisa. So full conscious. Yaani nyinyi mnapaswa kulead watu into consciousness of what they are doing inside this world. Are they conscious of what they are doing? Kama wewe mwenyewe uko conscious of what you are doing, do you think you'll make somebody else conscious? So lazima uwe conscious of what you're doing, right? And then active participation in the liturgy. I think sasa from up to there, nime exhaust nini? Nime exhaust topic ambayo nilikuwa nimepewa siku ya leo, the role of choir in the liturgy and music as a prayer. Sijui kama kuna swali. Kuna swali? Hakuna swali. Asanteni sana. So yes, mama.
Pale mwanzo umetuambia kuwa bishop alioteshwa mahali St. Cecilia alikuwa amewekwa. But katika maandiko tunaambiwa kuwa mtu akishakufa hana connection ama uhusiano na wale walio hai. Sasa hapo nilikuwa najiuliza, how comes bishop alioteshwa na Cecilia? Maybe kama sikuelewa, but nasikia kama umesema bishop alioteshwa mahali St. Cecilia aliwekwa alikufa.
Ndio wamtoe pale ampeleke kwa Vatican.
Yes, ndio wapatie nyumba yake. So how comes that him as a believer, as a bishop, he will be looked upon the
Au kuna mtu anataka kujibu? Kuna mtu anataka kujibu? So mama ni kwamba as a believer, a Catholic believer, I want to understand now what you believe. So mtu akifa hana connection na the dead, the living. Mtu Akifa ana connection na the living. I don't know, kuna mtu anaamini the same thing kwamba ukifa hauna connection na the living before. Najua I don't want to, eh? Mama, please. Sasa huyu mama ameshasema yote. So sisi tunaamini kuna makanisa matatu, the Militant Church, sisi tuko hapa duniani, we are fighting on, soldiering on. The Triumphant Church yenye is composed of watakatifu and all that, and then tuko na the Suffering Church ambao according to our belief, si belief ya watu wengine, sisi wa Katoliki tena Wakatoliki damu, kwa sababu ukianza kuengage na watu wengine in those beliefs hamtaendana.
Purgatory.
So sisi tunaamini kuna the Suffering Church ya wale ambao wako toharani. So through our prayers wanasafishwa polepole na maovu yao nini, Mwenyezi Mungu anawapatia huruma yake polepole, and then mwishoni waingie katika the triumphant church ya mbinguni. So to say that hakuna connection will be a contradiction of our faith itself, kwa sababu sisi wenyewe tuamini kwamba kuna connection kati ya wale waliotutangulia na sisi ambao tumebaki. Na ndio maana misa tunasema misa ni nini? Misa ni sadaka safi ya Wakristo kwa Mungu. Ndiye Yesu Kristo mwenyewe akijitoa mwili wake na damu yake kwa mikono ya padri chini ya maumbo ya mkate na divai kwa wazima na wafu. So he gives himself for the living and for the dead. The same same way venye alijitoa msalabani mara ya kwanza. So actually there is a connection between us the living and the dead. And I think because of that connection, some of us wanapata those visions of people who have already gone before us. Okay. And example sasa hiyo ya this Pope of ours mwenye in a dream aliongozwa na Cecilia, kwa sababu alikuwa na intention nzuri. The Pope was alikuwa anachukua hizo remains za Wakristo martyrs ambao wameuliwa aje aziweke kwa catacombs pale Vatican. Sasa in a dream ndio what happened venye nimewaambia. So Cecilia directed him mpaka penye alizikwa. Akienda wakifukua fukua wakampata, na ndio maana wakamregesha wakamleta to the Basilica ya Mtakatifu Cecilia. Sijui mkipata timing ya kwenda Roma, I think mtaona kanisa la Mtakatifu Cecilia. She was buried underneath there baada ya kutolewa penye alikuwa. Sawa sawa.
Tutaenda Rome after Uganda.
Uganda tutaenda Roma. Sonko wenu ameshaongea kusema after Uganda tutaenda Roma. So, aha. So maswali mawili huko hapa na pale.
What I'm asking, okay, personally, I feel like there's so many things I have not been doing. I'm wondering now from where we are, where do we start? Like for those like me who didn't know even what it takes to be a Catholic, why I have the.
I have another question.
Okay, which kind of prayers are appropriate for us to pray together? We have mass, we have the rosary. Which one is appropriate?
Where do we start? Tuanzie wapi? Ndo nasema Yesu mradi mbogo mingi. Tuanzie wapi sasa? Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Okay, so kuna vitu vyenye unaona kufanya na kufanya. Ndio? So tuanzie wapi? Tuanzie sala. Sala zetu za pamba. Sala zetu za pamba. Tuanzie wapi? Kwa sababu ni kama vile unaniuliza, unaweza uliza hata unauliza mvulana sasa utaanzaje kutongoza huyu? Sasa hata sasa atakujibuaje huyu mvulana? Unajua sasa ni difficult kwa sababu kwenye atalipata ndo ataanza. So nyinyi mko katika hali gani? Nyinyi mko katika hali gani? Nimeshukuru amesema tuanzie hapo hapo. Hapo hapo kwenye tumejipata, tutaanzia hapo hapo. So where do we start? Where do we start? Where do you think we should start? Because I think you know one another more than mimi kuambia where you should start. Right?
For me, I think we go back as a group and then identify the gaps and then agree on how we can fill them.
Agree on how we can feel. So I think that collegiality is very much important. As a group, we come back, go to the drawing board, and we say we want to incorporate this element into our choir. So how do we do it? I think each and every one of you will give a response yenye is informed. Unajua mtu mzima ni amue mwenyewe, si ndio? Ndio ile siku sasa atakosa kufanya, ambia si wewe uliamua, lakini si wewe ndio ulisema tuko na prayers on Sunday saa 1 asubuhi. Sasa mbona hamtokei? Mbona hamkuji? Isije kama sasa ni an imposition. Prayer is never an imposition. Umesikia hapa nikisema prayer is an expression of deeper emotions that you want to present to God. It's not something that you can force out of somebody. You cannot force prayer out of somebody. You cannot. And you cannot force a prayer out of a group. The group must feel the need to pray together. Do you feel the need? Do you feel the need as a group? Kushikana pamoja. Because yesterday I told you a family that prays together, and you know that. Family that prays together stays together. Do you feel the need ya ku pray together? I'm telling you, mkianza ku pray together, tensions za ujinga ujinga ambazo mnazi experience zitajiresolve tu zenyewe. Saa zingine tuko na tension za ujinga kwa ujinga. Unajua ile tena ni ujinga tu, yaani ujinga tu, tena ujinga wenyewe hata ni wa kitoto. Me, I'm in a choir, I know. So where do we start? I will invite you to go back in your meeting dates or in your meetings, and then we want to incorporate this. So tuifanye hivi. Idea ya huyu, ya huyu na ya huyu will move us forward. Sawa sawa. Haya. Which prayers are appropriate for us? Prayers. The rosary. Do you pray? Wewe mwenyewe, how do you pray? How do you pray? But then nawauliza hivi kwa sababu najua nyinyi watu wazima. Ingekuwa ni watoto ningewafundisha how to pray. But How do you pray? Which prayers do you pray? So unaona hizi maswali ni very si za hapa tu face the face value, because they are touching your daily living. Wewe your daily, the way unaishi tu kila siku, how do you pray? Ni sala gani unaomba? Siku haiwezi pita before you pray that. Is it the rosary? Is it the alafu hizo rosary ziko mingi, kuna ya huruma, sijui kuna ya nini. Is it those ones? Or are you going to form a kind of a tunaitaje, a sharing, a Bible sharing of some sort, and then in that sharing, kama vile mnafanya kwa jumuiya, kama vile mnafanya kwa jumuiya, si ndio? Kwa jumuiya mnaombana. So hii swali pia inagusa, inatugusa vile tunaenda kwa jumuiya pia. Kwa tunaomba. Sijui kama wana hii swali is a bit deeper kidogo. So how do you pray? Kwako nyumbani you pray. Is it the first time mnakutana kwa group to pray? Is group zenye mnakutana kutana si hivyo, zenye mnakutana. How have you been praying? And for us I think it's very simple kwa sababu tuko na prayers za Cecilia already. Sisi nikiwa mdogo watumishi tulikuwa na prayers za Mtakatifu Alois. Wana Maria wanakuwa na prayer za Wana Maria, wanakuwa Wana Maria kitambo. PMC sasa hivi wako na prayers zao. So you guys can come with your prayers, because a prayer is a conversation. You can't force it. So nyinyi ndio mtaamua, we are going to pray this in unison. And then of course in unison hapo katikati kuna intentions za kila mmoja wetu as a group, yote as a whole. Sawa sawa. Thank you very much. I hope hakuna swali lingine.